Yes, mambo vipi? Mkataba mpya aliosaini Feisal atalipwa kwa mwezi milioni 50. Sign fee, gharama ya usajili kuongeza mkataba mwaka mmoja kalipwa milioni 800. Azam wameingia mkataba na Feisal kwenye kutangaza bidhaa za Azam milioni 200 kwa mwaka. Ukijumlisha ndani ya mwaka mmoja huo aliosaini pale Azam atalipwa bilioni 1.5 hivi au kama sio tano nne hapa kati. Kiufupi ndiye mwajiliwa nambari moja Tanzania. Chukua waajiliwa wote wa serikali, wa government, wa nani, wa privates, hakuna anayemfikia kwa thamani Feisal Salum, kwa sababu Feisal Salum kaajiliwa Azam. Kwa maana value yake ni kubwa kuliko mtu yoyote ambaye utamuona kwa sasa hivi. Ana value kubwa 1.5, hakuna yeyote ambaye anafikia, iwe private iwe government. Kwa maana ukikutana na Feisal, wewe umeajiriwa, jua kakuzidi thamani. Feisal Salum ndio mwenye thamani kubwa Tanzania kwa sasa kuliko mtu yoyote walioajiriwa. Kwa wawekezaji, namba hiyo chini ni cheki WhatsApp. Namba hiyo chini ni cheki WhatsApp, utaungwa kwenye grupu. Feisal Salum ndio mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sasa Tanzania, ndiye mwajiliwa anaongoza kwa thamani kubwa kuliko mwajiliwa wowote kwa sekta yoyote kwa kuwa na thamani kubwa 1.5 bilioni. Hakuna mwajiliwa ambaye anaingiza kwa mwaka hiyo, hakuna wa serikali, wa government, hakuna. Feisal Salum peke yake. Kwa maana tukimuona tumsalimie kwa heshima kubwa Feisal Salum, tukimuona tumsalimie kwa heshima kubwa, yani tumsalimie kwa heshima zote, kwa sababu ndiye kidume anayeongoza kulipwa pesa nyingi. Utamletea dharau gani Fei? Kwa sababu yeye analipwa pesa nyingi kuliko wewe. Yaani taasisi zote waangalie watu wote kwenye nchi, lakini hawamfikii Feisal Salum kwa kulipwa pesa nyingi. Kwa maana hiyo unaweza ukabeza kitu gani kitu, lakini no way, hakuna ambaye anamfikia. Kwa maana ukimwona respect yake inabidi iwe kubwa, kwa sababu mwamba kajiweza kujivalue, kajiweka kwenye level ambayo kujivalue. Sasa hivi anachukua pesa nyingi, hakuna mtu anayemfikia Tanzania, awe wa serikali awe wa government, kwa kulipwa pesa nyingi. Bilioni 1.5 hakuna anayefikia kwa mwaka. Hakuna.